Lazima umuite Mungu kama Jabez, First Chronicles 4:10, akamwambia Bwana, leo Bwana naomba unibariki na mkono wako uwe juu yangu na unibariki, mtu yoyote asiniguze na mipaka yangu uipanue. Kuna mtu leo mipaka inapanuka. Sema mipaka yangu inaenda kupanuka, nyumba yangu inaenda kukumbukwa. Mpatie Yesu makofi jameni. First Chronicles 4:10. But Jabez prayed to God of Israel, bless me, O God, and give me much land. Be with me and keep me from anything evil that might cause pain. And the Lord gave him what he prayed for. May the Lord give you today what you're going to pray for. May the Lord give you today what you're going to pray for. Kila unaomba leo pewa. Sukuma jirani yako mwambie pewa kile unaomba leo. Hai. Jabez kama hujui alikuwa ametoka lineage ya Juda. Juda ni yule alilala na Tamar. Are you hearing what I'm saying? Anga yake ilikuwa imechafuka. Let me tell somebody here ya kwamba unaweza zaliwa kwa familia anga imechafuka. Maybe mama shosho guka walikuwa walevi, walikuwa waganga, lakini unaweza ukabadilisha leo. Anybody can be heard by God. Jabez akaomba Mungu akamwambia nibadilishie hii hali imekuwa for so long. Lord, I pray, change my story. Lord, I pray, change my life. I came to tell somebody today, you can call the heavens and the heavens will answer to your prayer. Your amen is not very good. Sema leo nitaomba, na nikimaliza kuomba nitaomba tena. Jabez akageuka akamwambia babu yangu alilala na daughter in law. I don't care what prayer you're going to make today. I don't care what happened before you appeared. All I care is one thing. Unaweza ukabadilisha, unaweza ukageuza anga, unaweza ukasema hapana, nyumba ya mama yangu imetukanwa ya kutosha, nyumba ya mahali nimezaliwa majirani wametutukana, leo ninabadilisha. Inua mikono, sema ninabadilisha. Am I talking to somebody here? Hapana. Hapana, ninalea. Nimekataa. Nimekataa. Proverbs 3:16.